إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ikhwani fillah, moyo wa mwanadamu ni kiungo kinamtia thamani mwanadamu au kinateremsha thamani ya mwanadamu. Moyo huu ukibeba kheri, mwanadamu ana kheri, na moyo ukibeba shari, mwanadamu atakuwa amedondoka thamani yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kheri kubwa inayobebwa katika moyo ni al-ubudiyatu watadhallulu lillah, kuwa mtumwa na kumdhalilikia Allah subhanahu wa ta'ala, kuifata haki ambayo yeye anataka tuifate. Kinyume chake, shari kubwa katika moyo ni al-kibru wal-batar, kufanya kiburi katika haki, ukaikataa haki wakati ishadhihiri. Iliwadhihirikia Makureish na makufaru wa Maka haki, na kwamba tauhidi ndio haki na Muhammad ni mtume wa haki, wakamkataa wakala hasara. Na waliojiteremsha wakapoteza hata vyeo vyao na nafasi zao katika jamii, lakini walipata thamani kubwa mbele ya Allah. Mtu kama Abdullah ibn Salam aliyekuwa akiheshimika katika dini ya Kiyahudi na Mayahudi wanamtukuza, lakini alipoiona haki aliifuata. Na mimi na wewe tuzizoeshe nafsi zetu kuipokea haki. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Katika hadithi ya Sahihi Muslim, Abdullah ibn Mas'ud anatusimulia kuwa Mtume amesema alayhi salatu wassalam, hatuingia janna yule ambaye ndani ya moyo wake muna punje ndogo ya kiburi. Dharra inafasiriwa punje kama ya vumbi inayoonekana katika mwangaza. Chumba kina giza, kukawa kuna mwangaza unapenya kupitia kishubaka au dirisha dogo. Katika mwangaza ule utaona kuna punje za vumbi zinaelea, ile inaitwa dharra. Au sisimizi pia anaitwa dharra. Mwenye kiburi kidogo kama dharra katika moyo wake, huyu hatoingia janna. Mtume anasema alayhi salatu wassalam. Qala rajul, mtu mmoja akasema, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana, hakika mtu anapenda nguo yake iwe nzuri na kiatu chake pia kiwe kizuri. Je, hili nalo ni katika kiburi kitachomnyima mtu janna? Akasema alayhi salatu wassalam, inna Allaha jamil yuhibbul jamal, hakika Allah ni mzuri na anapenda uzuri. Kuvaa vizuri katika vazi au kiatu kizuri, hiyo ni katika kuhadithia neema za Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Mwenye kiatu kizuri, mwenye nguo nzuri akivaa, huwa ameihadithia neema ya Allah na watu wanaiona neema ya Allah juu yake, ili yeye ashukuru, amhimidi Mola wake, na waja wazione neema za Allah juu ya waja wake, waone neema za mneemeshaji. Wa idha dhaharat an-ni'matu iqtada dhalika hubba al-mun'im, neema ikidhihiri, hilo linapelekea kumpenda mneemeshaji, watu watampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuvaa vizuri, ikiwa moyo wa mwanadamu haujaathirika, huyo alovaa haujapata ujubun wa kibrun, hauna majivuno, wala kiatu chake hakijamharibu, moyo wake uko salama, bali anashukuria neema Allah juu yake, huyu mtu yuko salama, si tatizo hilo. Mtume anataka kusudia kusema hicho sio kibr kitachomzuilia mtu kuingizwa mwanzo janna. Maana maulama hadithi hii wameifasiri la yadkhulu aljannata ibtidaan, hatoingia janna tokea mwanzo. Muislamu huyo kafa na sala, lakini anacho kibr, Anayo dharra fama fawqaha, ima dharra anayo au zaidi ya dharra, lakini kafa akiwa muslim yusalli lillah, huyu hatokuwa katika wale asabiqina dakhilina ibtidaan fil janna, wale watakaoingia mwanzo janna. Tunamuomba Allah tujalie tuwe katika hao. Ataenda kuipoteza fursa hii mwenye kibri, bali kibri chake kinaweza kikavimba kikakua, fayanfukhu fi qalbihi shaitan, shaitan akapuliza katika moyo wake kama unavyopulizwa mpira wa gari ukavimba, moyo ukavimba kwa kiburi, kibri kikaongezeka, mwisho akawa anaziasi amri za Allah, na mwisho pengine mpaka akaacha sala au akatamka jambo likamghadhibisha Allah na akanyimwa Uislamu. Allah tuhifadhi. Wangapi wamefanyiwa istidraj kwa dhambi ya kiburi, wakapururiwa kidogo kidogo, mwishowe wakanyimwa hata huo Uislamu wenyewe. Nasalullah salamata wal afia. Kwa hiyo katika hali kama hii ya kwamba mtu anaporomoka daraja, anazuiliwa kuingia katika nafasi za watakaowahi, hii hali inatisha na hatujui itaishiaje. Mtume akabainisha alayhi salatu wassalam alama mbili za kiburi. Moja akasema alkibru batarul haq, kiburi ni kuikataa haki na kuifanyia batra na jeuri. Na alama ya pili akasema waghamtu nnas, na kudharau watu. Kiburi kuikataa haki wakati imeshadhihiri na pia kudharau watu. Sasa dawa inapofanyika, elimu inapotolewa, haki ikidhihiri inatakiwa ipokewe. Mtu kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amirul mu'minin, yeye ni amiri wa waumini wakati huo, ndio khalifa, kiongozi wa nchi kadhaa. Aliambiwa ittaqillaha ya amiral mu'minin, muogope Allah ya amirul mu'minin, muogope Allah. Akasema la khaira lakum, la khaira fikum illa taquluha lana wala khaira fina illa naqbalha minkum, nyinyi hamutokuwa na kheri yoyote ikiwa hamtotuambia sisi neno hilo mkatukumbusha, wala sisi hatuna kheri yoyote ikiwa hatutolikubali neno hilo kutoka kwenu. Kaambiwa ittaqillaha, mche Allah ewe amira almu'minin, muogope Mola wako. Akayatamka maneno hayo. Na hata al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi, imepokelewa kwamba aliambiwa inna Abdul Wahhabi al-Warraq yunkiru kadha wa kadha, hakika Abdul Wahhab al-Warraq anapinga kitu fulani na fulani. Yeye akasema la nazalu bi khairin ma dama fina man yunkir, itaendelea khairi kuwepo kwetu kwa muda wa kuwa yupo anayekataza na kugomba, akawa anakataza uovu. Kwa hiyo kalipokea vizuri alilofikishiwa juu ya kwamba Abdul Wahhab al-Warraq anapinga kitu fulani na fulani. Dawa ikipotea na kuamrisha mema na kataza mabaya kukasita, basi shida zitakuja katika umma na mabalaa. Na ndio maana Umar aliipokea ukumbusho aliopewa na akasema kutakuwa hakuna kheri tena ikiwa ukumbusho utakuwa haupo katika jamii. Na maneno kama hayo akasema Imam Ahmad ibn Hanbal. Na maneno ya Mtume yako wazi zaidi juu ya hilo kwamba kiama hakitosimama mpaka iwe katika ardhi hakuna anayesema Allah Allah. Baadhi ya wanavyuoni wanasema Allah Allah maana yake anayekataza maovu na kuhadharisha na kuwaogopesha watu Allah. Wakasema ile Allah Allah asili yake Allah ha ina fatha, fathatun nasbi, na kwamba lafdhul jalalati sara mansuban lifi'lin mahdhufin muqaddar taqdiruhu ihdharillaha ihdharillah. Asili ya Allah Allah maana yake muogopeni Allah, muogopeni Allah, mhadharini Allah. Lakini lile neno mhadharini limeondolewa na lile ndo lilofanya Allah iwe mafuulun bihi mansub, na ndio maana hadithi ikaja hakitosimama kiyama mpaka akosekane wa kusema Allah Allah.
Maanake uhadhirukumullah, uhadhirukumullah ndio asili ya maneno. Na hata Waswahili akisema Allah Allah jirani, maana yake asili yake Allah Allah fil jar. Kwa neno Allah hukaririwa mara mbili katika uslubu tahdhiri, uslubu wa kuhadharisha na kuonya. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema Allah Allah fi ashabi la tattakhidhuhum gharadan min ba'di, na kuhadharisheni Allah, na kuhadharisheni Allah juu ya masahaba wangu, msiwafanye kuwa ni kirembeo baada yangu. Kama kinavyowekwa kitu kikatungwa zamani ya kitunga shabaha, mishare au mikuki, na zama zetu za leo kuna duara ile inawekwa mbali, michorwa katika karatasi, alafu watu wanadunga, wanalenga shabaha kupitia bunduki na mfano wake. Basi sahaba wasifanywe kuwa marma, wasifanywe kuwa ndio shabaha ya kutungia silaha za maneno na matusi na kuwarembea. La tatakhidhuhum gharadan min ba'di. Kwa Allah Allah ni neno linatumika katika kuhadharisha. Ina maana kwamba hakuna tahadhiri duniani, hakuna mantiki ya uwepo wa dunia tena. Na maana kiyama kitasimama hapo, ni katika alama za kiyama, ikiwa hakuna anayesema Allah Allah, muogopeni Allah, muogopeni Allah, msizini, muogopeni Allah, simamisheni sala. Kikosekana hiyo, basi tayari dunia imefika ukingoni. Na hiyo ni tafsiri mojawapo ya hadithi hiyo Allah Allah. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba umma huu ni umma wa kuamrisha na kukataza, na umma huu ni umma wa kupokea pia maamrisho na makatazo kwa nyoyo zilizokuwa kunjufu, ili watu wapate tawadhu na unyenyekevu mbele ya Mola wao, wawe na tabia ya kupokea ama tabia ya kurejesha haki baada ya kudhihiri na kudharau watu. Hizo ni alama mbili za kibr, kinachozuia kuwa mtu katika wale wa awali kwenda katika kheri na kuokoka mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa mwenye dhara ya kibr kaahidiwa kwamba ataingia motoni, kwa sababu akhira hakuna sehemu ya pili, hakuna sehemu ya tatu, ni sehemu mbili tu, ima aingie janna au jahannam. Kakosa kuingia janna mwanzoni, ataanza kwenda kuadhibiwa. Nasalullah salamata wal afia. Kwa ufupi, watu wanatakiwa wajipambe na sifatu atawadhu, na hilo anatakiwa kila mmoja alitie katika moyo wake na autayarishe moyo kupokea kheri yoyote iliyohakikika kwake, na akawa amehakikisha kwamba sasa kapata haki, na hapo mwanzo katika jambo fulani alikuwa nje ya haki. Hiyo ndio dini yetu, inataka mpokeaji apokee vyema na mfikishaji hiyo haki pia ifikishe vyema, asije akaifikisha ikiwa na moto hivi kama kala moto nzito kupokeka, yani mpaka watu kuipokea inakuwa ngumu, kwa sababu ufikishaji umekuwa mbaya na katika mazingira sio saidizi kwa yule ambaye anafikishiwa haki hiyo kuipokea. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.